Jamani, nafikiri mnaelewa kinachoendelea Marekani, moto unaungua, lakini pia tunaelewa kilichotokea Kongo. Hii ina maana gani kwa tafsiri ya haraka haraka?
Jueni kwamba Yesu yu karibu.
Safi. Kaka hapa nasema maana yake ni kwamba Yesu yupo karibu. Mtumishi hapo?
Hivi kweli hamuoni hatari ijayo?
Mimi naweza kusema sio kwamba sisi hatujaona hatari, au mnasemaje ndugu zangu? Wote hapa kwa ujumla tumeona hatari, na ndio maana tukasema ni kwa sababu gani, au wewe upande wako unasemaje?
Hamuambii watu ule ukweli.
Sawa. Maana yake tuseme kwa namna nyingine tuambie watu ya kwamba dunia imekuisha sasa. Maana yake kwa namna nyingine haya yanotokea maana yake ni kwa ajili ya nyakati za mwisho. Okay, eleza wewe mtumishi, watu gani ambao wanatakiwa sasa wafikishe ujumbe huu kwa mataifa?
Manabii mmenyamaza,
Sawa, manabii, nafikiri ujumbe utakuwa umepata. Tuendelee mtumishi, watu wengine?
na mitume mmenyamaza,
Safi. Hi guys, mitume pia ujumbe uwafikie, tuambie watu ukweli. Twende mtumishi.
waimbaji mmenyamaza,
Safi. Manake waimbaji pia nafikiri tuko nao hapa. Wote hapa kwa jinsi tulivyo. Manake tukaimbe nyimbo, tukatunge nyimbo, tuambie watu kwa habari ya siku za mwisho. Sio mambo ya kuburudishana au kuimbishana vitu ambavyo havipo. Tuambie watu kwa habari ya siku za mwisho. Tuendelee mtumishi.
wainjilisti mmenyamaza.
Safi. Manake pia wainjilisti lazima ujumbe huu muupate, alafu mwambie watu ukweli ya kwamba wageuke, waanze kumrudia Bwana. Hii ni hatari. Twende kazi baba.
Ukitazama mataifa makubwa, vita inanukia.
Mimi nafikiri mtumishi, mpaka hapo utakuwa umeenda mbali sana ya kuongelea mataifa labda makubwa kama Urusi na Ukraine, sijui mambo ya Israeli, lakini twende hapa jirani yetu hapa. Ni hapo wapi hapo?
Ukitazama pale Kongo,
Yes, ninafikiri mtumishi, tulia kidogo kwa sababu wako wengi hapa wanatakiwa kuongea. Nafikiri ukitazama pale Kongo kama hivyo ambapo kitu ambacho tumeshaona, vijana wadogo wamekamatwa. Vijana wadogo imeisha hiyo. Twende kazi dada hapo.
Dunia,
Naomba nitoe utaratibu. Jamani tusilie. Hivi vitu vinaliza lakini tusilie. Dada, ongea kwa kumaanisha lakini usilie dadangu. Futa kwanza machozi. Twende kazi.
dunia haina huruma ye.
Dada, issue tunayoongelea hapa ni kwa habari ya huu moto ambao umetokea kule Marekani. Watu majumba yanateketea, vitu vya zamani. Nafikiri ndugu zangu wote tumeona kwa ujumla. Kwa hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tunalizungumza. Twende kwenye mada ya namna hiyo.
Dunia haina huruma mwenzetu, nasema
Sawa. Sasa naona kama simu inaita hapo. Iangalie vizuri nani anakupigia.
ni namba ya mume wangu.
Okay, sawa. Sasa kwa nini usiipokee? Ungeipokea simu alafu uweze tuweze kuendelea na kikao. Au shida nini?
Maneno wanayoniambia yanaumiza moyo wangu,
Jamani, hatuhitaji kujua mambo ya kwenu, hiyo ni ndoa yenu. Kwa hiyo hayo maneno hatuhitaji kujua. Cha msingi tunataka tupokee mjadala. Okay, kuhusu hili jambo hili, janga hili ambalo linawaka moto pale Marekani. Wewe unaliongeleaje hili swala?
maana moyo wangu unavuja damu,
Okay, tulia. Jamani, naombeni utaratibu ufuatwe. Sihitaji mtu aliye. Kwa hiyo dada, manake tuishie hapo, tuendelee na mwingine. Mtumishi wa Mungu hapo unasemaje?
Ninamkumbuka mama mmoja
Yani huyu unayemkumbuka manake alikuwa anaishi pale Marekani au?
aliyekuwa na watoto 7,
Jamani, ninaomba tuache kwanza mambo ya shuhuda kwa sababu hii nafikiri itakuwa kwenye shuhuda au kazia kidogo. Tuende kwenye mada yako kidogo.
alikuwa akimcha Mungu.
Okay, naomba mtumishi tutakurudia kwa sababu naona hiyo itakuwa kama tutatumia muda. Kumbuka hao wanatumia MB hao. Au mnasemaje jamani? Hakikisha una subscribe na comment. Tunaendelea lakini. Okay, mtumishi pale ulisema tujue ya kwamba ni siku za mwisho. Ehe, sasa utuambie dalili ya siku za mwisho ili huenda hivyo au mnasemaje ndugu zangu? Twende dalili ya siku za mwisho.
magonjwa ya kutisha,
Sawa, mojawapo anasema ni magonjwa. Nafikiri hii jambo limeonekana, si ndio? Okay, nafikiri naniliu kwa tukiona magonjwa maana yake tujue.
siku za mwisho,
Sawa, jamani, kwa umoja wetu hivi hivi tunavyosikiliza, nafikiri magonjwa tumeshaona. Lakini kwa wale ambao ni mashuhuda wa miaka ya nyuma wanasema hata ukimwi pia ulitetemesha. Twende kingine.
maajabu mbalimbali.
Okay, nafikiri yapo mengi sana lakini utaenda kusoma vizuri kwenye Bible. Nenda ukasome kwenye Mathayo nafikiri 24. Kaanzie pale, shuka shuka napo pale utaona dalili ya siku za mwisho. Tuendelee mtumishi.
Kuna watumishi wa Mungu ambao walitabiri juu ya haya. Mtumishi gani wa kwanza?
Nabii Isaya yeye katabiri,
Yes, Nabii Isaya naye kayasema. Mwingine?
Mtume Yohana naye kaonyeshwa,
Sawa, maliza wa mwisho sasa.
Yesu mwenyewe kaya thibitisha, siku za mwisho zitakuwa za hatari.
Sawa, kama Yesu kayasema manake ndo hayo tunayozidi kuyaona. Wape ujumbe wa mwisho watu wote sasa wanaotusikiliza.
Kesheni basi, jiwekeni tayari.
Sawa, nafikiri tuingie tena kwa mtumishi hapo. Wewe upande wako hili jambo unasemaje?
Ili utukufu wake abaki kuwa Mungu.
Okay, naona uko mbali sana. Unaweza ukasogea kidogo hapa mbele.
Naposema siwezi, siwezi tena kusonga.
Sawa, nafikiri ni kwa sababu ya watu wameumia, si ndio? Kwa hiyo manake wakati mwingine unashindwa hata kutembea vizuri. Ujumbe gani sasa unawapa kule?
Peke
Kabisa, hayo ni maombi ya kila watumishi na kila watu. Lakini hapa tupo kwenye kikao. Wewe ushauri wako unasemaje juu ya hili?
tumuite Bwana,
Sawa, ko tumuite Bwana. Hilo ndiyo ushauri wa mtumishi wa Mungu juu ya moto ambao unazidi kuwaka huko Marekani. Okay, una lingine?
tumuite Yesu.
Sawa, lakini ndugu zangu, totosi au kwa kuhitimisha, kuna totosi za kwamba watu wale huwa wanaabudu vitu vya kwao tofauti. Dada hapo utufafanulie vizuri.
Ona wamebaki na miungu yao,
Yes, manake wao katika hili hawaamini sana huyu Mungu tunayemwabudu sisi. Manake katika hili kiujumla wako nyuma sana. Unasemaje dadangu?
umewaacha mbali sana,
Sawa, lakini pamoja na hayo tatizo si umeliona pale?
moto umewaka,
Manake moto ni kweli umewaka, yani umewaka vibaya mno. Moto unawaka. Utafikiri moto sijui umerushwa kama vile petroli. Hivi dada, unahisi sisi tunaweza tukashindwa tukisema tumuite Mungu wetu? Ili jambo linaweza kutushinda?
sisi hatushindwi.
Sisi hatushindwi na Mungu wetu tunayemwabudu huwa hashindwi hata siku hii, hata siku moja. Mpigie makofi Mungu, Mungu wa mbinguni dada. Hi guys, hakikisha umesubscribe na kucomment.